Best TV tunaiangaza historia ya mwanajeshi kutoka pale nchini Japan ambaye aliweza kujificha kwa miaka 29 katika visiwa pale nchini Ufilipino akiamini ya kwamba bado vita ya pili ya dunia inaendelea. Nini hasa ambacho kiliweza kumtokea mwanajeshi huyo na ni sababu gani ambayo iliweza kupelekea mpaka aweze kujificha zaidi ya miaka 29? Twende sote tuweze kuangaza mkasa huu wa kusisimua, mtazamaji, na kusitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa haujasubscribe basi bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Mwanajeshi huyu jina lake kamili anaitwa Hiro Onoda. Alizaliwa mnamo tarehe 19 Machi mwaka wa 1922 pale nchini Japan. Onoda alipofikisha umri wa miaka 17 alienda kufanya kazi katika kampuni ya biashara ambayo inafahamika kwa jina la Tijime Yoko Wuhan ya pale nchini China. Alipofika katika kampuni hiyo aliweza kufanya kazi kwa mwaka mmoja tu na kisha akaamua kurudi nchini kwao Japan, na hapo akiwa tayari ana umri wa miaka 18. Alipofika nchini kwao Japan aliweza kupata fursa ya kujiunga na jeshi la wanajeshi wa kifalme wa pale nchini Japan. Kama ambavyo unafahamu ya kuwa askari yoyote yule ambaye analinda ngome ya kifalme lazima awe ni jasusi na lazima apelekwe kwenye mafunzo. Bas, Onoda alipelekwa kwenye darasa la ukomando liitwalo Futamata katika shule ya Nakano pale nchini Japan, na baada ya kuweza kuhitimu vyema kweli kweli mafunzo ya ukomando, Onoda aliweza kurejea katika ngome ya kifalme na kufikia tarehe 26 Disemba ya mwaka 1944, Onoda akiwa ana umri wa miaka 22 alitumwa katika kisiwa cha Lubang nchini Ufilipino, ambapo aliamriwa ya kuwa afanye kila liwezekanalo waweze kuzuia maadui, lakini pia akishafika katika kisiwa hicho basi anatakikana aweze kuharibu bandari nzima ya kisiwa hicho, lakini pia kuweza kuchoma uwanja wa ndege ili aweze kuweka uzito kwa maadui kuweza kupenya kutoka nchini Ufilipino na kuingia nchini Japan. Na wakati huo mwaka 1944 tayari vita ilikuwa imeshaweza kupamba kweli kweli, kwa sababu vita ya pili ya dunia ilianza mnamo tarehe 1 mwaka 1939. Onoda kabla hajaweza kuondoka katika eneo hilo aliongezewa masharti mengine, akaambiwa ya kwamba kama akiweza kufika kisiwani salama na mambo kwao yakawa mabaya, basi hatakiwi kujisalimisha wala kujiua. Hakika ndiyo kitu ambacho aliweza kuambiwa kabla hajaweza kuondoka nchini Japan. Onoda basi aliweza kuwasikiliza wakuu wake wa kazi na kisha akafunga safari moja kwa moja kutoka pale nchini Japan mpaka katika visiwa vya nchini Ufilipino. Onoda alipoweza kufika nchini Ufilipino alikutana na wanajeshi wengine kutoka pale nchini Japan na kisha akaweza kuungana nao. Onoda aliweza kuwaita wanajeshi hao na kuambia misheni nzima ya kwamba ameagizwa aweze kuteketeza bandari, lakini pia ameagizwa aweze kuchoma uwanja wa ndege. Wanajeshi hao kutoka pale nchini Japan wakamwambia kwamba asubiri kidogo. Bas, wakati wakiendelea kusubiri kabla hawajatekeleza kile kitu ambacho Onoda aliweza kuagizwa kutoka makao makuu pale pale, mwanya wa askari kutoka nchini Ufilipino, lakini pia askari kutoka Umoja wa Mataifa walivamia kisiwa hicho, kitu ambacho kilipelekea wanajeshi wengi wa Japani kuweza kuuawa. Waliuawa vijana wengi wa Onoda, na wakati huo Onoda alikuwa ndiyo kiongozi akiwa na cheo cha luteni. Kwa hivyo mnamo tarehe 28 Februari mwaka 1945 ndipo alipoweza kuvamiwa. Hakika hali yao ilikuwa mbaya kweli kweli na wanajeshi wengi waliweza kupoteza maisha. Hapo Onoda akaona hakuna ujanja na tayari alikuwa yeye ndiye kiongozi, alikuwa ni luteni. Akaamuru vijana wake waweze kukimbilia katika mlima wa Lubang pale nchini Ufilipino, akiwa amebakiwa na vijana watatu tu na yeye akiwa wanne. Onoda aliweza kukimbia mpaka katika mlima wa Lubang akajificha huko pamoja na vijana wake, na kufikia mwaka 1949 walipata tetesi ya kwamba tayari vita imeweza kuisha na jeshi la nchini Japani limeweza kujisalimisha. Hakika Onoda aliamini kama ni propaganda, akaamua kuendelea kubaki kule kule milimani, hakutaka kuondoka yeye na vijana wake. Lakini kijana wake mmoja aliweza kujisalimisha katika majeshi ya Ufilipino, kitu ambacho kiliweza kumkwaza kweli kweli Onoda, na akabaki na vijana wawili, akawaambia kwamba waendelee kudumisha ulinzi kwa sababu hali itakwenda kuwa mbaya juu ya kijana wao mmoja kuweza kujisalimisha katika majeshi ya Ufilipino. Kutoka mwaka 1949 alipoweza kujisalimisha mwanajeshi Kufikia tarehe 7 Mei mwaka wa 1954, mwanajeshi mmoja wa Onoda aliyefahamika kwa jina la Shimada aliweza kuuliwa na askari polisi kutoka pale nchini Ufilipino kwa kupigwa risasi, kitu ambacho Onoda aliweza kuchanganyikiwa kweli kweli. Kabaki yeye na kijana mmoja, ambapo kijana wake mwingine aliyefahamika kwa jina la Kozuka naye aliweza kuuliwa kwa kupigwa risasi. Kwa hivyo akabaki yeye mwenyewe. Aliweza kukaa katika mapango mpaka Oktoba 19 mwaka 1972. Kufikia mwaka 72 tayari Onoda alikuwa amekaa miaka 28 huko katika milima ya Ufilipino visiwani. Kufikia mwaka 73 Onoda akiwa milimani aliweza kuonana na Mjapani mmoja ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Suzuki. Suzuki aliweza kuongea naye vyema kweli kweli na kumtuma kwenda katika nchi ya Japan kuwaambia kwamba bado yeye yupo hai. Suzuki aliweza kuondoka moja kwa moja akaelekea nchini Japan, akawaambia A to Z na kisha akawaonyesha picha za Onoda, wakaamini ya kwamba bado Onoda yupo hai. Hivyo mwaka 74 Onoda ndipo alipoweza kuijiwa kutoka nchini Ufilipino katika visiwa moja kwa moja akarejeshwa nchini Japan. Hakika kwa ujasiri wake wa kutojisalimisha kama ambavyo aliweza kuambiwa na wakuu wake wa kazi, bas aliweza kupendwa na watu wengi pale nchini Japan, na tena wengine walimwambia agombee ubunge. Aliweza kurejea nchini Japan akiwa na umri wa miaka 52, lakini Onoda aliweza kufariki mnamo tarehe 16 Januari mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 91. Akaweka historia pale nchini Japan, mwanajeshi wa kwanza ambaye amepigana vita vya pili vya dunia na tena akajificha kwa zaidi ya miaka 29. Onoda miongoni mwa mwanajeshi kumbukwa, miongoni mwa mwanajeshi mashuhuri kweli kweli kutoka pale nchini Japan. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.